Taarifa nyingine zinaarifu kwamba gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati amewafuta kazi wakuu wa makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii kutokana na hali mbaya ya mochari katika kile alichokitaja kama kuhujumu shughuli zake. Arati amesema wawili hao ndio wanaodaiwa kuchangia hali mbaya ya uvundo ndani ya makafani hiyo. Mochari ya hospitali hiyo ina zaidi ya miili 220 kinyume na idadi ya kawaida ambayo inastahili kuwa maiti 72. Aidha, gavana huyo amesema kwamba serikali yake imetenga shilingi milioni 2 kukarabati jengo la kitambo ili litumike kama makafani.
In the last 3-4 days, there was an uproar about the status of our mortuary. Our intelligence that we have been doing since that time has pointed towards what I would call sabotage that was intentional to try and show our governor to be inefficient.
What I've done, the two people who have been in charge of the mortuary, I've sent them away today. Because these people, again, they were being given money to clean bodies. It's only corruption. You can imagine even they are getting money for the debts here. And these people, nadhania.